Asante sana ndugu yangu mbunge wa Kiambu Town. His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, the clergy, Governor wa Kiambu, Senator wa Kiambu, wabunge wenzangu, wabunge wa county na waumini, tusalimiane hewani. Mimi kwangu ni kule Nairobi na nimewaletea salamu kutoka Nairobi. Mmepokea? Asante sana. Mimi sina mengi ya kusema. Siku ya leo ni siku ya kanisa. Nimekuja kumsukuma ndugu yangu hapa kwa sababu akiniita na mimi ni chairman wake kule kwa kamati ya biashara Nairobi, ni lazima nitie mwito na nije nimjenge. Na yangu tu kusema mambo yakija na yatokee kama yale tuko nayo leo janga, ni mzuri kukumbuka wewe kuwa shepherd wa jirani mwako, akipata na mfuriko, kukiwa na tabu, tusaidiane kabla kwenda kuita serikali, tusaidiane hapo kijiji ili tuweze kuokoa maisha ya binadamu. Na nitasema hivi, kura tunaendelea, His Excellency, tunaona matumaini mazuri mbeleni na tunaona kuna mwangaza mbele, na mvua hii ingawa itawacha kama imeweza kuguza kwingine, mwishowe wale watu ambaye watapanda vitu za kukua kama miti na vitu vingine ambao mvua itaweza kushikilia ni mzuri, kwa sababu tusije tukawa tukaiachilia iende na mvua ikienda haitarudi. Ni vizuri pia tufikirie kama serikali ya county njia za kuweza kuharvest water, maji kama hii yote, kama tungekuwa na mpango tunge harvest hiyo maji, na hiyo maji ingekuwa maji ya kutusaidia ya kunywa na ya kutumia kwa mimea, hata ya kutumia na mifugo yetu. Kwa hivyo ni mzuri wakati kama huu tujipange vizuri, mvua kama hii ikikuja, na tumesikia kwa sababu ya climate change, hiyo climate imetukalia mpaka Nairobi. Ni vizuri tujipange mapema. Na kushukuru His Excellency, Nairobi umetuangalia vizuri. Tumekuwa na hii shida ya janga la maji, na wewe umetusaidia na chakula, umesaidia waathiriwa wote kule Mathare na kwingine. Hata tunataka kumshukuru Dorcas ambaye ni Her Excellency, amefanya juhudi sana, na Nairobi hatuna kelele, kwa sababu watu wetu wale wako katika camp wote wako na vitu za kukula na wako na vitu za kutumia, na tumewaangalia sawa sawa kama serikali. Yangu tu nikimalizia ni kusema andũ aitũ gũkũ gwĩtagwo kĩrĩma-inĩ, na kĩrĩma no nginya mwĩbange, na mwaga kwĩbanga kĩrĩma mwĩtĩkĩre kũbangwo. Koguo reke mutige kũrera ndegwa igĩrĩ thĩinĩ wa gĩcegũ kĩmwe, mwĩtĩkĩre kũrera ndegwa ĩmwe ihinda rĩmwe, na nĩgetha ĩgakorwo nĩyo ĩroiga. Na nĩngũtũma athuri arata akwa arĩa arata mũrata wakwa wa kũrĩa Mathioya, mũthuri ũcio wĩtagwo wa Mathioya erwo njĩra ndĩthiagwo ũguo. Ũngĩigua mũthamaki wa bũrũri nĩaracera itũũra rĩaku, tiga gwĩka tũmĩtugo ta tũu twa wana, atĩ ũkaingĩra chombo ũkora na nĩ mũthamaki ũroka. No mũhaka maguta maheo gĩtĩo, na ndamwĩra mwaima maguta gĩtĩo nĩ tũkwaga irathimo. Koguo andũ aitũ tũnyitanĩrĩre na tũrũmie njamba ĩno, na njamba ĩno mwareke ĩhũrwo mahiga ĩno nĩ inyuĩ mũkarĩra na rĩmwe. Koguo mũtirĩre njamba ĩno nĩyo tuone ihinda rĩrĩ, na twaga kũmĩnyitĩrĩra nĩ ithuĩ tũgatuĩka andũ a kũrĩra na rĩmwe, na twamĩnyitĩrĩra nĩ tũgũkinya thabarĩ kũrĩa tũrathiĩ. Koguo tũtikũinĩnio nĩ heho na nĩ huho ona nyamũ ciĩtagwo tide. Na niĩ njugaga nĩ ndĩaragia tondũ kanua gakwa nĩ gakwaria. Andũ kaba manegene no nĩ twaragia ũhoro wa ma, na twetĩkĩra kũgayanio ithuĩ twatũrwo merĩ nĩ ithuĩ tũrĩrĩra. Koguo nĩ tũcokanĩrĩre hamwe na tũthiĩ njĩra ĩmwe na yanagĩria kayo. Asante sana.